Hiyo ndio tofauti jamani ya MVP na MPG. MVP ni Pacome kwa maana ya most valuable player, alafu kuna MPG, most penalties goals. Wampe cheo chake huyo mtu, apewe tuzo yake MPG wa ligi mapema kabla hajarudi kwao, wampe tuzo yake. Lakini ikija kwenye MVP, jamani, si mmeona? Nyinyi wenyewe mmeona. Aliposti juzi, miongoni mwa wachezaji ambao nawaheshimu sana kwenye mpira wa Tanzania ni yule fullback wa kushoto wa Simba, nani yule? Mohamed Hussein. Tunamheshimu sana, ni legend kwenye hii game, kafanya mengi mazuri. Juzi aliposti kwamba ukiona ulinzi ni mkubwa ujue usalama. Ule upande wa Pacome ulinzi ulikuwa mkubwa. Walikuwa wanaenda watu watano kule, sababu walikuwa wanajua usalama 1v1 huku ni mdogo, na walipomwachia yule mtu 1v1 tukapata picha za hivi zile. Kwa hiyo tumemaliza hili swala lako bwana. Sisi Yanga hatuna shida na hayo mahatrick, sio magoli mangapi, sisi tunaendelea kushona hii mpaka zifike 10. Na kuhusu MVP sijui vitu vingine vyote vya awards, tuliwaambia tunataka ukweli ukaamue kwenye pitch. Kwa hiyo sisi hatuingilii kamati ya tuzo, itajua cha kufanya. Ila tumeshauri ili watu wengine wasijisikie wanyonge, waongeze tuzo ya MPG, most penalties goals, wampe kijana asitoke patupu. Swali lingine huko no. Kwa huu mwezi ni machache haya ndugu yangu, sababu na leo nazungumza usiku tukaenda kuchinja ngamia, tazungumza kesho asubuhi, tazungumza kwenye safari, ana mengi sana ndugu yangu bado.
Bado kwenye tumezoea Young Africa huwa mnafanya parade, lakini hujazungumza chochote kuhusu parade.
Parade. Bwana, afu niwapeni siri kuhusu parade. Jana tuliwapigia simu wale ambao wanatupaga lile gari la parade. Jibu walotugia jana tumecheka kweli kweli rafiki yangu. Wametuambia mmechukua ubingwa tayari. Tukawaambia kwani kuna shida gani? Kuna wenzenu waliweka booking huku. Wallahi billahi. Wallahi wa billahi si watani. Wallahi wa billahi watallahi. Jana usiku tukawauliza. Wallahi tena. Wewe ulikuwepo jana eh? Jana usiku wametujibu hivyo. Kwani Yanga ndio mmechukua ubingwa? Maana tulikuwa hatujawatafuta. Sisi tunasubiri mbungi malizike tuanze logistics. Tukamwambia kwani kuna nini? Kuna wenzenu hapo waliweka booking. Tukasema subhanallah. Kumbe ule ukimya ulikuwa ni kutafuta gari. Tunajua watu wapo kimya wanaandaa timu, kumbe wanatafuta gari la paredi. Kwa hiyo bwana, kuhusu paredi tunakwenda Zanzibar. Tunakwenda Zanzibar kucheza mechi ya fainali ya kombe la shirikisho la CRDB. Itakuwa ni siku ya Jumapili tarehe 29. La kwanza tunakwenda kupambana tuchukue na hilo kombe inshallah, ili tuwe na makombe matano jumla: Ngao, Muungano, Toyota, la nne ili hapa na la tano na hilo. Lakini mechi hiyo haiharibu chochote mipango yetu ya paredi ya Jumatatu. Jumatatu panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na hii wana Yanga na waomba jamani, Jumatatu tutakuwa na paredi la kihistoria. Siamini kama kuna mwana Yanga atabaki nyumbani Jumatatu asije kusherehekea mafanikio ya klabu yake msimu huu kwa tulioyapitia. Yaani kwa tulioyapitia wana Yanga, alafu kwenye paredi lipite wewe haupo. Siamini. Hiyo niliacha makusudi kwa sababu tumetaka kwa tukafanya jambo letu la ngapi? La Jumapili. Tukiweza kuyaunga yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Tukilikosa bado Jumatatu tutauchafua huu mji huu. Na hiyo safari ya paredi, bora niiseme kabisa. Paredi la miaka iliyopita tulikuwa na kituo kimoja tu cha kusimama kabla ya kufika makao makuu. Tulikuwa tunasimama Msimbazi hapa. Lakini msimu huu tuna vituo hivi vitatu vya kusimama kabla ya kufika hapa. Cha kwanza kipo Ilala Boma pale, tutasimama pale. Kuna kituo pale. Cha pili kipo Karume, kuna kituo utasimama pale. Cha tatu Msimbazi. Alafu watu tunafika Jangwani. Kwa hiyo vituo vitatu hivi, mbona mnacheka? Mshavielewa?
Kuna vituo vitatu tumeviongeza viwili. Tutasimama Ilala Boma kabla ya kuvuka pale kwenye mataa, kuna kituo chetu pale. Tutasimama pale kwenye mwendokasi pale. Tutazungumza kidogo pale na watu wa pale. Baada ya hapo tutavuka Karume sokoni hapa. Tutazungumza na watu wa soko pale. Tutazungumza nao vizuri tu. Tutasalimiana nao na wataona mafanikio ya Yanga. Tukivuka pale Karume sokoni na wanetu wa soko kuzungumza nao, tutakuja afu Msimbazi. Sasa Msimbazi miaka ya nyuma uwaga tuna kama stop ya dakika 5 hivi. Mwaka huu tofauti kidogo. Tutakuwa na stop ya masaa 3 pale. Kabisa. Kwa sababu tuna kazi ya kumtoa Chama apande juu pale, ahutubie taifa akifika Msimbazi. Yes. Chama anatakiwa asimame pale azungumze. Chama akimaliza tumuinue Israel Patrick Mwenda azungumze. Akitoka hapo Mkude naye juu azungumze. Kwa hiyo tuna masaa 3 pale. Kwa hiyo swali lako nimelijibu hapa kwa highlight, lakini mpango wake unakuja. Lakini kwa intro tu kwamba msimu huu tutafanya paredi la kihistoria lenye vituo hivyo Ilala Boma, Karume sokoni na Msimbazi, afu tutakuja makao makuu.